Tunaendelea na somo letu. Nafikiri labda tuendelee tuanze na tafsiri kwanza. Unajua, labda naongea na mtu ambaye haelewi hata naongelea Mungu gani, naongelea kitu gani. Kichwa cha somo ni Mungu bado anaongea, lakini nadhani tungechambua kwanza tuone wataalamu wa lugha wanatafsirije maneno haya matatu, yaani neno la kwanza Mungu, la pili bado, la tatu anaongea. Nimetafuta kwenye mtandao, sio vitabu. Okay, ingia tu kwenye Google, kuna kamusi za Kiswahili, kuna kamusi za lugha mbalimbali. Mimi nimetumia Kiswahili na Kiingereza na Wikipedia, whatever, vyovyote vile, lakini ndio kamusi ambayo nimeitumia. Sasa Wikipedia, kamusi elezo huru, anasema Mungu ni jina lenye asili ya Kibantu, linatumika kwa yeyote anayesadikiwa katika dini mbalimbali kuwa na uhai wa hali ya juu. Mungu ni jina lenye asili ya Kibantu. Unaweza ukafikiria labda Bantu nini? Kibantu ni kitu gani? Kibantu ni muunganiko wa lugha zaidi ya 400. Muunganiko wa lugha zaidi ya 400 wa watu wanaoongea lugha zaidi ya 400 zilizosambaa kusini mwa jangwa la Sahara katika bara la Afrika. Kwa hiyo kutoka jangwa la Sahara kushuka chini chini ya jangwa la Sahara kupita mpaka jangwa la Kalahari mpaka kwa Waxhosa kule South Africa, Afrika Kusini, ni Wabantu wote. Na jina hili Mungu ambalo ni asili ya Wabantu linatumika kwa yeyote anayesadikiwa katika dini mbalimbali kuwa na uhai wa juu. Yeyote anaweza akawa mtu, yeyote anaweza akawa mnyama, yeyote. Yaani wewe ukimsadiki tu, ukimwamini tu kwamba huyu sio mwanadamu wa kawaida, huyu sio mnyama wa kawaida, huyu hivyo, anakuwa Mungu kwa tafsiri ya Wikipedia. Kama tunavyojua dini ni mkusanyiko wa tamaduni, mkusanyiko wa imani, wa maelekezo, wa sheria ambazo kundi fulani la watu limeziamini na wanazifuata. Kuwa na uhai wa hali ya juu. Uhai wa hali ya juu, nafikiri turudi shule. Shule ya msingi tulifundishwa somo linaitwa sayansi. Halafu kuna tabia za viumbe hai. Na viumbe hai wote, iwe ni wanyama, iwe ni mimea, iwe ni sio wanyama, sio mimea, sijui bakteria, sijui vyote hivyo, lakini mradi ni viumbe hai.
So kwenye sekondari pia tumefundishwa kuhusu tabia za wanyama, tabia za viumbe hai kwenye biology, characteristics of living things, na tabia zao ambazo zinaendana kwa wanyama wote, kwamba wanazaliana, wanakuwa, kuongezeka kimo na uzito na nini, wana secretion, wanatoa uchafu, wanaingiza hewa na chakula, wanajongea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hizo ndio tabia za viumbe hai. Lakini ili uitwe Mungu unatakiwa uwe na kitu cha zaidi, cha ziada ya. Kwa hiyo ng'ombe ili aitwe Mungu, wale wanaoabudu ng'ombe inakuwaje? Kuna kitu cha ziada labda wanachoona tofauti na ng'ombe mwingine. Sijui, wanajua wenyewe wanaoabudu, lakini kwa Wikipedia hii ndo tafsiri ya Mungu. Sasa kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba aliandika ama waliokubaliana kuandika hivi kwenye Wikipedia wako sahihi. Kwa nini nasema wako sahihi? Ukisoma Zaburi ya 82 mstari wa 6 kwenye Biblia inasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Aliyesema neno hili sio mwingine, ni Mungu. Anawaita wengine ndinyi miungu. Tutaelewana tu taratibu, tutaelewana. Na hiyo tumeangalia Wikipedia kwa Kiswahili. Twende kwa Kiingereza. Inasema, in Christianity and other monotheistic religions, God is the creator and other ruler of the universe and source of all moral authority, the supreme being. Tafsiri nyepesi katika Ukristo na dini nyingine zinazoamini katika uungu mmoja, Mungu ni muumbaji na mtawala wa ulimwengu. Muumbaji na mtawala wa ulimwengu, na ndiye chanzo cha maadili na utawala wa kimaadili. Mungu mwenye mamlaka ya juu zaidi. In certain other religions, a superhuman being or spirit worshipped as having power over nature or human fortunes. We can say a deity, example a moon god. Tafsiri nyepesi isiyo rasmi katika baadhi ya dini zingine ambazo haziamini katika uungu mmoja, Mungu ni mwanadamu mkuu sana au roho ambaye anaabudiwa kwa kuwa ana nguvu zaidi ya asili au bahati za kibinadamu. Ambapo tunaposema dini zinazoamini Mungu mmoja, Ukristo, Uislamu, Uyudea, Judaism, nafikiri na Hindu. Hindu ana miungu mingine, so nafikiri ni hizi tatu. Lakini sasa hizi dini nyingine ambazo ziko mbalimbali sehemu mbalimbali wanaamini kwamba Mungu ni mwanadamu, anaweza akawa mwanadamu au anaweza akawa roho. Kitu chochote kinaweza kikawa Mungu. Mfano yule, kama umewahi kuona Yesu wa Kenya ambaye anajiita Yesu, ana mke wake kabisa. Israeli sasa hivi kuna Yesu Utawakuta mjini YouTube humu. Mungu anaweza akawa miti, anaweza akawa makaburi, milima. Beyonce, wapo watu wanamwabudu. Mungu wa mwezi, Mungu jua, Mungu nguruwe, tembo, Mungu, Mungu, Mungu. Chochote kinaweza kikawa Mungu kutokana na tafsiri kutoka Wikipedia. Lakini Merriam-Webster anasema God, the supreme or ultimate reality, such as the being perfect in power, wisdom and goodness, who is worshipped as in Judaism, Christianity, Islam, Hinduism, as creator and ruler of the universe. Tafsiri isiyo rasmi, Mungu aliye mkuu kuliko wengine wote au aliye ukweli wa mwisho, kama vile mwenye mamlaka yote, yani aliyekamilika kwenye mamlaka, mwenye hekima yote, mwenye wema wote na anayeabudiwa kuliko wote. Mungu anatafsiriwa kama muumbaji na mtawala wa ulimwengu. Biblia kuhusu Mungu. Kwa kuwa